So mtu hasemangi hivyo. Wewe ukiona skati mzuri, ukae naye kwa moyo mdilu na Bwana peke yake. Lakini hapana ambia mke wako. Sita. Bwana Yesu asifiwe. Ama chapati za mama Shiko jirani. Nakwambia hizo chapati unakula karibu sita. Nakwambia umejiwekea vita hapo nyumbani, utaona vile utafanywa. Mke wako hasikii chapati za mama Shiko ni mzuri, anasikia mama Shiko ni mzuri kuliko wewe. Kwa hivyo she will work on it. Na jioni ukikuja siku moja unasikia your wife na mama Shiko walipigania maji, lakini sio maji, ni ile maneno ulisema. Mama aliingiwa na wivu, kwa hivyo walipoenda kwa mfereji wakapata kitu ya kuweka on ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wanawake, wisdom ni vile unasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikaa na mwanaume utajua kasoro zake. Utajua mahali amepungukiwa, mahali pana hana nguvu. Na kwa hivyo usicomment mambo hayo, especially akitoka kazini. Mwanaume akitoka kazini anakuanga ameshoka ndani, na wengine wameshoka mpaka nje kulingana na kazi ile anafanya. Na kushoka ndani ni kusema emotions zake zote ni kama wounded. Anataka amani, anataka atulizwe, anataka aongeleshwe vizuri, na zaidi ya yote anataka sifa kiasi. Najua wewe ndiye kichwa ya nyumba hii. Kabla huja kuja tulikuwa tunaogopa. Ukiingia mnaona hata watu wote wamesheka hapa. Anasema mimi. Lakini mzee anaweza kuingia, unamwambia sasa. Wanaume wengine wanatoa wapi ngali wewe hauwezi. Hiyo ndio inafanyanga usikie mwanamke akisema alinipiga na hakuna kitu nilifanya, mimi sikumtukana. Hiyo uliongea ni matusi. Ni wewe haujui ni matusi. Hii aliniingilia tu bure, hakuna kitu ulisema, hapana. Maana ile swali aliuliza kwake ni normal, lakini kwa sisi wanaume ni challenge ya kwamba you are a useless guy, we can do without you. So mwanaume anagongana ndiye ajulikane sio useless. Anaweza kumaliza watu. Bwana Yesu asifiwe. So maswali kama maneno kama ya kuambia mzee kasoro yake, kukosa nguvu kwake, udhaifu yake, kudescribe sura yake. Kichwa yako inakaanga kama imegongwa hapa. Uliwahi kugongwa? Hiyo mtu hasemagi kwa bwana yake. Kama unaona kichwa kimekaa vibaya lakini anazaa watoto, wachana naye. Wacha aendelee na kichwa yake. Na siku hizi tuna wanawake kazini ambaye wanatusifu. Mtu akifika kazini hivi, wale wadada wanafanya kazi nao wanamwambia na leo unaonekana sharp and smart. Lakini nyumbani uliambiwa kichwa ni kama kimefanya nini? Kimegongwa na nyundo siku moja. Bwana Yesu asifiwe. So ni kusema wisdom ni hata kama umekasirika unaondoka kwenye line ya kushusha mzee. Hiyo itafunja ndoa, itafanya akimbie kwa wanawake wengine wale wanamsifu. Hiyo line tusiende, hata kushusha mwanamke. Tukienda hivyo mwanamke anaondokanga kwa ndoa, anakaa peke yake ama anaenda kwingine. Na ni kwa sababu ile maneno iko nyumbani ni ya kumleta chini, si ya kumuinua. So verse 14 inasema tukiwa na wivu wenye ushungu. Wivu wenye ushungu. Na mwanamke anaweza kuwa na wivu wenye ushungu kwa sababu ya wewe kuprefer watu wenu na unaignore wa kwao. Mama anakaa unamwambia my brothers wanakuja na my mom. Uende nyumbani mapema, prepare for them. Anaenda tu. Alafu na wewe unaona he, mzee ni mzuri kwa wasasi, na wewe unamwambia madhi anakuja next week. Ako na clinic na wanakuja na my sisters wote wawili. Wanakuja lini? Kesho. Maana hata wewe ulisema siku ile walikuwa wanakuja, ulisema leo wako barabara.
Sasa unapewa warning ya 24 hours, kesho watakuwa hapa. Unaanza msomo. Mimi sikuoa watu wote wa kwenu, ni wewe nilioa. Brother, umeingia forest. Ndio unaona next time your mother akikuja na your brothers, mama anaumwa na kichwa. Unaona amepita, yeye mko wazima, yeye bedroom analala. Unaenda kumwangalia, we mbona wageni kichwa kinaniuma pande hii, hata sioni vizuri. Na umekunywa dawa, kitapoa tu. Brother, wacha nikuambie, kama unataka mwanamke awe na wivu, muonyeshe you prefer your sisters more than her. Ongea vile wanaume wanaongeaga. My wife, ulinikuta na hawa watu, utaniwacha na hawa, wewe ndiye mgeni. Mke wako si mgeni, mke wako ni wewe. Wazazi na watu wenu ndio unafaa uambie, this is the flesh of my flesh, the bones of my bones. Lazima utetee mke wako kwa familia yenu, lakini sio brother yako anakuja kuitisha ugali akiwa amewekelea miguu juu hivi. We, Mary, tunaegima, leta ugali. Naye Mary anasikia ushungu, maana mwanamke hawezi kutabaliwa na watu wawili. Anakataa kuleta ugali. Brother anafika, unafika jioni. My brother, la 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 la, siku mingi. Anakuambia, ni chakula tu hatujapewa hapa. Yeah? Hamujapewa. Wewe mke wako ni kichwa ngumu. Wewe ndio umejenga hiyo kitu. Lazima uambie your brother, hii si mke wetu tukiwa wawili, ni wangu. Na mimi nilifanya hiyo kazi kwa sababu ya my wife. Maana wakati nilimuoa ni kama aliolewa na watu wote. So niliwaita mkutano wa jioni moja, nikamwambia sikuje. Na nika conclude na kwamba kulingana na Biblia nimewawacha baba na mama na nyinyi. Nimeambatana na mke wangu, tumekuwa mwili mmoja. God bless you, nimeenda. That's what I did. Na kuanzia hapo my wife akawa secure. Alikuwa anafanywa tu matusi. Taenda tu hata hapa wewe ni kukaa tu siku chache. Wende, sidwe shetani. Nikamaliza shetani, hakuitwa shetani tena maana walijua ni mimi. Huyo ni mimi. So your sister anakuja. Your sister lazima ajue ulioa. Anakuja hapa kwa ofisi. My brother. Wa, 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 wa. Na unajua your sister anakushika ni kama wife. Anakushika hivi anakugonga gonga hapa nyuma. Lazima aambiwe sasa kuna wife. Akikugonga gonga akimaliza anakuambia siku anataka mambo mengi. Kuna 20,000 nilikuwa ninataka ndio tuweze kufanya 1 2 3. Nikasema nipitie hapa kwako, nikajua mwanaume mwerevu hatoangi pesa hivyo. Anamwambia unajua sasa pesa ni ya watu wawili, ni mimi na mke wangu. Nitamuuliza. Your sister anakuambia nitamuuliza inakuanga yetu wawili. Na ni true, ni true ama si true? Kama tulioana na pesa zetu zioane. Kwani tulioana na pesa hazikuoana? Na mwanaume mwerevu hufanya hivi. Ukiongea na mke wako mkikubaliana mpatie pesa, usipatiane. Pea mama, mwambie ita my sister. Waongee kama wanawake alafu mwambie kama family tulisema tukupatie hizi pesa. Your sister ameenda nyumbani na common sense. Anajua watu wawili hapa maadui wameshikana wote wawili ni moja. Lakini ukifanya hivi ingine, your sister ndiye anakupata. Unajua sisi wanaume tuelewe. Wanaume wale wako hapa, Bwana asifiwe. Muelewe hivi. Katika hii gari zimepakiwa hapa, kuna zingine zinaongelesha mtu. Ukifinya inasema la la la, inaongea. Ama kama haiongei, Google. Si Google inaongea. Umewahi kusikia mwanaume akiongea hapo ndani? Uweke Google alafu uweke mwanaume hapo ndani atasikiliza? Lazima madamu awekwe ndio tusikie.
Kwa hivyo maneno ya wanawake inatuingia sana. Kwa hivyo ukienda kwa your sister anakuambia, hey, my brother, tunakupenda ila haukujua kuchagua mwanamke. Haukujua. Hata huwa tunakuchekelea sana. Hata kama anasema najua, wachana na mimi. Hiyo maneno inakulanga sisi kama acid. Sikujua kuchagua. Na ukifika nyumbani unaona vile anafanya, unaona na kweli sikujua. Kweli sikujua. Maneno ni mbegu na ikipandwa ndani yako itashipuka iwe mti mkubwa. Lazima uhakikishe familia yako haitakufukusia mke. Ukikosa kuwachukulia hatua, watafukuza wife yako. Ataenda. Wadada, Bwana asifiwe. Sio vizuri kuleta your sister kukaa na wewe, isipokuwa uwe umemshauri vizuri, umempatia mipaka. Kwa sababu your sister akikuja kukaa na wewe, unajua vile wanafanyanga? Wanashindana na wewe, wanajua kasoro yako, haujui kukaribishana, kwa hivyo wanachukua hiyo nafasi. Wanakaribisha mzee hapo mpaka mzee anaanza kushindwa ni huyu ama ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ile mzee atawashwa peke yake nyumbani. Wewe umeenda kazini, umewasha your husband na sister yako, mzee atapewa maneno. We, ithuĩ tũkũhoyagĩra Ngai ũhote gũikara na our sister. You know she is difficult. Sisi tunakuombeanga uweze kukaa na our sister. Our sister is difficult. Hata mama wakati aliolewa alisema let her, good ladies, let her go. Unasema mbona sikujua? Hata niliona ukimshika mabega hapa unasema my dear. Nikasema kweli kuna watu wamepewa hekima ya kukaa na mashaitani. Sasa hii maneno yote imeletwa na your sister kwa sababu ulimnyima mipaka. Ulimtrust sana, ukajua hawezi kuchukua bwana yako, hata kama hatamchukua, ameweka shaka na wewe. He doubts you now. He doubts you. Na kuna sisters wengine very bold. Wanakuuliza, aliwachana na Francis. Unamwambia Francis. Anakuuliza, kwani my sister haja kuambia? Kwani ukimuoa alikuwa bikira? Mpaka unasikia nywele za mbele, za nyuma zimesimama, na nywele zingine haukujua uko nazo kwa mgongo zimesimama. Alafu ukirudi unakuta sister yako anaosha vyombo akiimba wimbo. Wemwera na maitare nanga. Yaani anaiba, unafikiria hapa ni presence ya Mungu imekuwa, ndoa imekwisha. Mzee anaanza sasa kukuchunguza pole pole. Ukiwasha kibeti, unajua vile unapanga vitu. Mkono ya mwanaume ikiingia kwa kibeti hauwezi kumistake. Lazima kuwe kuna vitu vimebodwa na kuna vitu vimefinywa. Na kuna vitu vingine vimekaa kama dawa ya meno vimefinywa. Ni kusema vidole viliigizwa. Anachukua simu. Unaona ameingiwa na investigative spirit. Nani alimuingiza? Na ndio Biblia inasema uache watu wote, ushikane na bwana yako, muwe mwili mmoja. Ni wewe ulikataa kuachana nao. Atiwasha nileta kasista kangu, hako nikapole tukatanisaidia kuangalia mtoto. Baada ya kuajiri msichana wa kazi hapa anakula pesa na vile tuko na shida Nairobi. Hiyo ni idea mzuri, lakini iko na advantage na yes. Hata kuna mdugu aliniambia sister yake wakati mke wake ameenda kazini huwa anafurahi, maana sister yake anamwangalia round the hour. Anakaakaa a glass of milk, anakaakaa, analetewa mayai imechanganyana na nyanya, tomato, mpaka anaona huyu kama ndiye tungekuwa naye angeniangalia. Maana wakati mke wake ako nyumbani lazima umuitishe kitu. Kai kai tutakule yaga. Kwani hatukuli? Ndiye anakuambia wo kweli. We, kuna kitu hapo. Lakini huyu hakuumbie, huyu hawezi kumuuliza tutakula. Analete. Akikaa Anakuambia unapenda nyama pan fried ikiwa imeiva kabisa ama iwe mpaka unataka kumuuliza ni college unataka kwenda ama ni university. Wewe brother, hata wewe umeshikwa. Unajua hiyo msichana vile atafanya? Atakupoison. Atakwambia woi. Na wewe mwanaume, mimi naonanga wewe you are very strong. Kwa nini? Kukaa na my sister those 10 years. Hata mama alikuwa anasema mkienda sana ni 3. Unafunguka macho ingine ilikuwa imefungwa mbeleni. Unajua kuna macho inafungwa kwa sababu ya rafu. Unapenda mtu mpaka unampenda na kila kitu. Sasa inafunguka. Na kwani huyu dada ni lesi. Hata asubuhi nikimuita hataki. Unaanza maneno. Wacha nifikishe hapo. Hiyo. Lakini hekima ya wanawake ni usiwe na wivu. Na kwa hivyo nimeongea juu ya usiamshe wivu ya mama na usiamshe wivu ya nani? Ya baba. Na hapo mbele inasema na ugomvi mioyoni mwenu. Ugomvi ni quarreling. Mwanamke mwerevu ana avoid quarreling with the husband. Maana mkiquarrel na husband hana maneno. Wanaume hawakuanga na maneno mengi ya kutukanana, na ukisikia wako na mingi ni vile walikuwa wamekaa na mama yao sana. Kama haukukaa na your mom, matusi ni mawili, alafu unasema ati rudia, rudia, rudia uone vile nitakufanya, maana hatuna maneno. Kwa hivyo usigombane na mume wako. Mpime anakasirikanga kwe sasa hivi tunaongea, mzee ni kama anapandisha temperature. Unamwambia hiyo maneno tumewasha.